Vikoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Jina langu naitwa Family Modest Magenge, ni mwenyekiti wa kikundi cha Chakarika Mbande. Maana uongozi kwanza ni kuweza kusimamia kile ambacho unapaswa kusimamia kwa nafasi ambayo unakuwa umepewa kama kiongozi. Hilo ndio la kwanza. Na kuweza kuyasimamia mambo yote yanayokuhusu kuhusu usimamizi wa mambo mahususi ambayo yanatokana na nafasi yako ya uongozi. Hilo ndio la kwanza. Ndio maana kiongozi. Ila yapo mambo mengi sana ambayo yanatokana na mtu kuwa kiongozi, yapo mengi. Majukumu mahususi yalionao mwenyekiti kwanza ni kusimamia miongozo na kuhakikisha kwamba wale anaowaongoza wanaenda kwa kufuata zile taratibu ambazo mnakuwa mmejiwekea na mambo kadha wa kadha yatokanayo na yale maazimio ambayo mnakuwa mmekubaliana kama kikundi, kufuatilia kuona namna gani ambapo yanapokuwa yanatekelezwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya majukumu ya mwenyekiti. Yeah. Yes, mweka hazina nafikiri ndio roho ya kikundi, kwa maana ndio kashika sehemu ya fedha za kikundi au za wanachama wenzake. Kwa maana kwamba nafasi hiyo, majukumu yake, kitu cha kwanza ni lazima ajue namna ya kuweza kuweka kumbukumbu vizuri zitokanazo na michango mbalimbali inayotolewa na wale anaowasimamia katika idara ya fedha. Sambamba na kuweza kuhakikisha kwamba zinatunzwa katika hali ya kiusalama. Yeah. Na kuzielekeza fedha mahali ambapo anakuwa ameelekezwa na wenzie kwamba zinatakiwa ziwe mahali gani. Kwa hiyo ni sehemu ya majukumu ya mweka hazina. Lakini pia yapo mambo ya ziada, mfano kama kwenye katiba yetu kuweza kubuni vyanzo vya mapato, kusaidiana na uongozi mwingine uliopo na kufuatilia madeni, kwa maana yeye tayari anakuwa ana formula na utaratibu wa kuweza kujua kabisa kwamba katika mfuko huu tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba tunawezesha wenzetu katika mifumo ya kifedha. Kwa hiyo ni sehemu pia ya jukumu kufuatilia sehemu kunapokuwa kunaweza kuwa kuna madeni tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo yanakuwa fedha zinatumika. Yeah. Fedha inahifadhiwa kwa njia mbalimbali, ila njia kuu kabisa kuhifadhi fedha ni benki, lakini zipo njia pia za kuhifadhi fedha unaoipata kwa ajili ya kuwekeza kwenye vitu labda kama mali zilizoharibika, labda kama kununua baadhi ya mali ambazo mnaweza mkaona inafaa kuzimiliki. Pia ni sehemu sahihi kuweza kuwekeza fedha, lakini kama ni fedha ambayo inakuwa ziko kwenye utaratibu nje ya manunuzi ya mali na nini, ni benki ndio mahali sahihi. Changamoto zipo, maana huwezi kuendesha jamii bila kuwepo na changamoto. Kwanza wakati mwingine unakuta si wote mnaoelewa katika kuendesha mambo. Kwa changamoto zinazokuwepo, unakuta mtu hana uwezo wa kuweka kumbukumbu zake vizuri. Unaweza kumwambia bana, lazima uwe na utaratibu wa kujiwekea kumbukumbu. Kama umeweka shilingi 10,000 leo, ujue kama umeweka 10,000, na kama unaweza kama ukuingiza fedha ujue kuingiza. Au kama unaweza kama una fine ujue kama una fine. Sasa unakuta unapofika hata kupiga yale mahesabu, wakati mwingine unakuta mtu anagomea, bana hela yangu sio hii, hela yangu sio hii. Kwa unakuta wakati mwingine mnaweza kurejea kwenye kupitia taarifa za kumbukumbu zile, sasa mpaka anapokuja kuona yeye mwenyewe ana kumbe ni kweli. Sasa unakuta sasa ule muda wa kwanza kurejea kupitia taarifa zile unakuta ni muda ambao kidogo inakuwa ni changamoto pia. Na changamoto nyingine zipo, unakuta mtu mna anakuwa labda anaweza kana ana shida fulani tokana labda na kutokuwa mwaminifu kwenye urejeshaji, hawezi kusema kwa mpaka mnapoanza kufuatilia kujua sasa kuna shida gani, ndo anaanza kusema mimi nilikuwa na shida moja mbili tatu, wakati huenda angeweza kueleza mapema, ingesaidia sisi viongozi pamoja na wanaotusimamia kuweza kujua kwamba sasa ni namna gani tuweze kumsaidia huyo mtu. Hiyo ni sehemu ya changamoto. Yeah. Na zipo njia ya kwanza kubwa ni kuelimisha kwanza wenzetu. Wale anapokuwa mtu hajui kuelimisha. Na njia nyingine kumuita, kukaa naye, kumweleza sehemu ya changamoto yake imetokana nini, hilo tatizo likoje. Nafika mahali tunashirikishana na walimu na sisi wenyewe viongozi na wanachama wenzetu kuweza kujua namna gani tutatue matatizo yao. Na mara nyingi sana watu tunasolve kwa sababu ni vitu ambavyo likishakuwa ni changamoto, zipo njia za awali. Unaweza kaenda kama kiongozi kumuona wewe kama yuko kumshauri, kwenda ni jambo liko njia ya uwezo wako, na shirikiana na wenzako kwenda kutafuta namna kuweza kushauri kuondoa changamoto hizo. Yeah. Vikoba ni vikundi vinavyojumuisha jamii kwa Ajili ya kujitunzia akiba zao pia na kuwezeshana kukopeshana. Ndo malengo yake ya vikoba na vina taratibu zake na vina kanuni zake. Kwa hiyo ndo malengo ya vikoba. Ni swala la kuweka na kukopa. Yeah. Kwa ufupi, kuinuana kiuchumi dhidi ya wale walioweka lengo la pamoja kuanzisha vikundi vya namna hiyo. Kwanza mimi nashauri kwanza wanaposikia kitu kinaitwa vikoba, imekuja dhana kwamba kila vikoba ni utapeli. Nafikiri changamoto inakuja kwenye aidha watu wengine kutokujua ile mifumo ya uongozi na kujikuta wanapeleka yale mambo pasipokuwa wanajua wanaendeshaje. Kwa hiyo yanakuwa na kwa migogoro inakuwa ni mikubwa zaidi kuliko yale manufaa. Kwa hiyo unakuta mambo wanakata tamaa, lakini vikoba kama vikoba, kama mnaweka utaratibu mzuri, ni vitu ambavyo vinainua watu. Sasa mfano kwa wale ambao hawajui, kama mtu mfano unaweza kuwa ndani ya wiki 12 labda umeweka tu shilingi 8,000 yako kwa muda wa miezi 12, nadhani ni kama huenda hata laki, ni kama 100,000 na pointi fulani kwa hesabu za haraka haraka. Sasa mtu anaweza akawa anakopeshwa 350,000 itokanao na kuweka shilingi 100,000 na labda na pointi zake. Kumbuka hapo nyuma tayari ameshakopa na za wenzie pia. Unasemaje kwamba hicho kitu ni kibaya? Labda ubaya unatokana na yule mwenyewe aliyekopa kwamba hajui namna ya kuweza kujisimamia. Kwa hapo kinachotakiwa ni elimu. Vikoba ni nzuri. Kwanza nishukuru Mungu kwenye kikundi. Mwanzoni tulikuwa na changamoto hizo za watu kukwamisha jambo hilo, wakati hata kama kuja kubalance hisa zao unakuta ni changamoto hazikidhi. Tukawa tunapata shida kuwafuatilia na nini. Lakini kwa kipindi hiki cha hii miaka karibuni tuliweza maana uongozi kwenda kujifunza ile mapungufu juu na malizaji. Tuweza kuanza kufanya vizuri. Mfano mwanachama lazima adhibitishwe na ofisi zile za kiserikali kabla hajapata mkopo. Lazima adhibitishwe na zile idara maalum kulingana na utaratibu tuliojiwekea. Nazothibitisha kwamba anafahamika na wanamfahamu, wanamdhibitisha, wanamgongea mihuri na pia anakuwa lazima awe na dhamana zake. Lakini kuna kitu tulikiongeza cha ziada. Mfano, sidhani kama mwanachama anaweza akaja bila akaingia tu formula kwenye kikundi bila kuwa na mwenyeji wake. Aingie tu du kama anadumbukia, hapana. Lazima na mwenyeji ambaye alimwainisha kwamba mahali fulani njoo. Yule anakuwa ni kipaumbele kabisa kuweza kumwaminisha yule mtu kwamba anastahili kukopesheka. Pia na kuangalia mienendo wake toka hapo ya ununuaji wa hisa na anahimilikaje, marejesho ya awali yalikuwaje, ni vigezo sehemu ya vigezo ambavyo tunakuwa tunavitumia. Lakini wale wenyeji wake mahususi ambao wako ndani kwetu ni sehemu ya dhamana yake. Na mpaka unakuja na mtu na maana unamwamini, umemleta mahali ambapo unajua atakuwa anachukua haki za watu wengine, kwa hiyo lazima yule mtu awe anaaminika. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kudhibiti, hatuna mapungufu ya namna hiyo mpaka sasa kabisa. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Mfano sisi kama sisi naona kama mwenyekiti kutengeneza umoja pamoja, tukazuia kukopeshana fedha, tukaweza kupata shamba la pamoja. Mwisho wa siku shamba kwa wale ambao wahusika husika, tukaregrade kwa vipimo bila kudhulumu mwenzake kwa vipimo vinavyolingana, kila mtu akamiliki eneo lake. Tuna utaratibu masuti tulioweka kama kikundi. Kwa hiyo hayo ni manufaa pekee ambayo baadhi ya wanachama wamenufaika nayo. Mfano kama unaweza kupata ardhi kwa laki 4 kwa kujumuika na wenzio, lakini kwenye kununua umenunua kwenye 500,000. Na kwenye milioni kama 5 ama na pointi zake juu. Halafu nakuja kunufaika kumiliki ardhi kwa shilingi laki 4 ni manufaa. Kwa umoja ni nguvu. Kwa mimi nawashauri wajumuike mahali popote walipo, tunawakaribisha. Wengine wakitaka kuwa sehemu ya sisi tunawakaribisha. Maana sisi hatuna mipaka. Tuna kikundi ambacho tunakiendesha tukiwa tunaendesha kwa pamoja na bila kuchagua makabila wala jinsia. Kwa hiyo mimi nawakaribisha na waje waone kuna vitu ambavyo wakajifunza katika topa wakaweza kuelimika navyo na akapata manufaa. Kwa hiyo raha huko waliko pia wajumuike, watafute watu wanajuana. Kuna kujuana, msijuane tu kwa ajili ya mambo ambayo yanakuwa hayana hata maana. Wajuane kwa mambo ya msingi, wajumuike, watengeneze utaratibu. Sisi wengine tunaweza kuwa ni sehemu ya kuwasiliana na wewe, watengeneze utaratibu. Kwa sababu tunapenda jamii yenye ustawi. Yeah. Umoja ni nguvu. Ni Mbande Magengeni. Usajili wetu tumesajiliwa kama Mbande Magengeni kuanzia toka tumeanza kikundi hiki. Kwa hiyo tunapatikana Mbande. Hatuwezi tukahama Mbande kwa sababu tunatambulika Mbande miaka yote. Kwa hiyo wakitaka kutupata, mawasiliano yapo ya simu. Namba yangu ya simu kama mwenyekiti ipo wazi, ni 0746 111 924. Ni namba ambayo iko online muda wote na ni ya WhatsApp. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kuhitaji kujifunza kwangu, namba iko on hiyo. Atanipata. Na wakaribisha. Utaratibu wa kujiunga uko wazi. Kwanza lazima uwe ni mwaminifu, kitu cha kwanza, na uwe na akili timamu.
Usije tu nakuja tu na mihemko kwa kusema sikia kunapatikana fedha, basi ukaja bila kuwa na utimamu. Lazima uje na utimamu wa akili. Cha kwanza, nawe mwaminifu. Na kingine, utaratibu wa kujiunga sasa, unapokuwa umefika kutumia mawasiliano hayo, utapewa mwongozo mwingine. Zipo fomu najaza zinazokutambulisha kama kujiunga kama mwanachama. Zipo fomu za warithi, warithi lazima ujaze, maana wewe ni binadamu, tuwatambue watu ambao wanaweza kawa ni sehemu ya ule uwekezaji wako. Sije katokea na tokea na kutokea, basi wanakuja watu ambao hawako kwenye taratibu. Sitowatambua wale ambao wako kwenye fomu ya warithi pamoja na picha yako na hao ambao unawafanya kuwa warithi wa kile ambacho unakiwekeza. Kwa taratibu ziko hivyo, ziko taratibu nyingi. Baada hapo pia kuna kupewa katiba, kuipitia kodi na maudhui gani kabla kukubali kujiunga katika kikundi chetu. Kwa taratibu zipo wazi. Atakapokuwa yuko tayari kutumia namba ambayo nimeshaitaja ambayo ni 0746 111 924. Atapata miongozo mingine. Na pia natoa fursa, pia hiyo ni fursa ya bure kabisa. Labda shukrani tokana na yule ambaye anaweza kama amepata ile knowledge ambayo inaweza inatoka kwangu. Akinihitaji nafika, naweza nikawaelimisha, wajua wanaweza wakatembeaje. Kwa hiyo fursa hiyo pia ipo. Ni kama mwenyekiti najitoleaga vitu vingi sana na niko tayari kujitolea kwa ajili ya jamii. Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata leo. Lakini kwa sababu ndo nahitimisha, naomba kuwashukuru walimu wangu NAMARECHE TV. Na walimu naomba niwataje kwa majina. Yupo Anko Mushi, yupo Madam Salama, ni walimu ambao wamekuwa wanatusaidia sana tunapowahitaji wanafika kwa wakati. Yupo tunamfahamu kwa Mohamed Ndevu. Mimi nimemzoea kumuita Ndevu mheshimiwa, maana ni mzaa madevu jamaa huyu. Kwa hiyo pia nampongeza sana. Huwa Hamisi lazima afike, kama kunatokea changamoto ya kutokufika ni mwepesi kutoa taarifa kwa wakati. Kwa kweli namshukuru sana. NAMARECHE TV big up sana yani, mimi na nawakubali. Kwa naomba tuongezee nguvu, tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
For more updates, subscribe NAMARECHE